Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa na nia njema siku zote kuhakikisha inawahudumia Watanzania katika makundi yao, na ndio maana swala la mikopo hili limeanza katika awamu nyingi, lakini mtaweza kuona limeendelea kuwa linaboreshwa kila baada ya muda. Kwa hiyo leo tunaenda kutekeleza tu matakwa ya kisheria ambayo kimsingi halmashauri inapaswa kutenga fedha 10% kutoka kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya hayo makundi maalumu, kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Nimesikiliza taarifa niliyopewa. Kuna sehemu inapongeza mambo sio mabaya, lakini bado urejeshwaji haujawa mzuri sana. Kwa hiyo inakatisha kidogo tamaa. Mimi nilipenda nitumie nafasi hii na fursa hii ya leo kwa hili swala la urejeshaji limeendelea kuwa ni tatizo. Unajua, viongozi wetu wanakuwa na nia njema sana, na hii mikopo hata sehemu zingine, nchi zingine imekuwa ikifanyika na imebadilisha maisha ya watu na imeondoa umaskini. Sasa kwetu sisi sasa sijui kama ni elimu ama ni nini, ili swala la kurejesha mikopo limekuwa ni shida. Kama mtakumbuka hata kipindi cha rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete aliwahi kutoa fedha, tena zilikuwa ni maarufu zinaitwa mabilioni ya Jakaya, mnakumbuka eh? Lakini na yenyewe yalikabiliwa na tatizo la urejeshwaji. Kuna baadhi mpaka leo hawajulikani walikimbilia wapi. Kwa hiyo kidogo hii ni kweli serikali haiwezi kukata tamaa, lakini kwa namna moja ama nyingine tunarudisha nyuma sana ile hali ya kutoa mikopo kwa kasi kwa sababu ya urejeshaji. Kama nilivyosema, kisheria inatakiwa hii fedha itengwe kila mwaka, lakini kama mnavyojua, panapokuwa na shida ya urejeshwaji inaleta kigugumizi kidogo. Hii fedha ni haki ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, lakini inapofikia hairejeshwi kwa sababu kama mnavyojua sasa haina riba. Sasa mnatarajiwa mrejeshe ili iweze kuzunguka kwa watu wengine. Kadri inavyoenda zaidi na zaidi kwa watu wengi, ndio tunaona manufaa ya kijamii zaidi, kwamba inazunguka kwa watu wengi na manufaa yanaonekana sehemu kubwa. Sasa kama mtakuwa hamrejeshi, inakuwa ni fedha inabaki kwenye mzunguko wa watu wachache, mnawakwamisha watu wengine ambao kimsingi nao ni haki yao. Lakini serikali bado imeendelea kuwa inatenga kila mwaka, pamoja na kwamba bado kuna watu hawarejeshi, lakini bado inatenga kila mwaka. Na mimi niseme kwa dhati kabisa, nimshukuru hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu hili jambo analikazia na analisisitiza kila mara, hata kwa wakurugenzi na wadau wote ambao hawalifanyi kwa ukamilifu hili, hatua zinachukuliwa. Lakini wakati mwingine sasa ukifika, ni kweli Mheshimiwa Rais ana nia njema, anahitaji kila Mtanzania aweze kutoka kwenye mazingira ambayo aliyopo aende kwenye mazingira mazuri zaidi, lakini inapokuja kwenye swala la kurejesha inakuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo nia hii njema ninawaomba sana tuiendeleze kwa kurejesha hii mikopo ili iweze kuzunguka zaidi kwa watu wengine na manufaa yawe ni makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa mkopo unaotoka kwa awamu hii milioni 155, ndugu zangu, sio kiasi kidogo, ni kiasi kikubwa, lakini bado tunahitaji tuongeze zaidi ya hiki kiwango. Mkurugenzi, sehemu zingine naona wanatoa zaidi, wamefikia mpaka wanatoa milioni 400, milioni 500, na sisi tunatamani tufike huko, lakini tunafikaje? Ndio kama nilivyowaambia, Turejeshe mikopo, fedha inayotengwa kila mara iweze kuongezeka na vikundi viwe vingi zaidi na venye kuonyesha umakini na viwe vina uendelevu. Kwa hiyo mimi nadhani swala la kuongeza fedha wala sio tatizo. Tutaendelea kuwa tunaongeza fedha kadri mahitaji yanavyoongezeka, na nyie jinsi ambavyo mnaweza kurejesha mikopo yenu.
Mapato haya ya ndani yako milioni 552, lakini tumeweza kutoa hizo 155. Kati ya hizo tayari tuko ndani mle milioni 50, ambayo dokezo jingine la kukamilisha kabla ya tarehe 31 linaendelea. Kwa hiyo tuko vizuri. Mheshimiwa, sheria hii inatubana wote kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ulivyoongea. Mimi pamoja na wenzangu na hata kwenye ziara zangu nilipokuwa natembea ilibidi niinuke. Mimi sio mara kwa mara kufuatilia hii mikopo, lakini kwa mara ya kwanza mwaka jana na mwaka huu natembea sana kuambia, kwa sababu nabanwa kweli kweli kuhakikisha kwamba natoa hizi pesa. Kwa hiyo na mimi nikaona afadhali na mimi ni wabane wenzangu kuhakikisha wanatoa marejesho kwa nia nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameianzisha, ametoa tangu hapo mpaka sasa hivi. Nasema hivyo kwa sababu kabla yake hakuwa na sheria kama ambavyo waliposema kwamba mikopo ilikuwa inatolewa, lakini kulikuwa na kulegalega kwenye marejesho. Safari hii kuna sheria maalum ambayo ipo inatujaji wote na vibana wote. Kwa hiyo nitoe rai kwa ndugu zangu nyie ambao mmeingia, lakini na wengine ambao mnapokea leo mikopo, tuhakikishe tunarejesha mikopo kwa wakati kulingana na mikataba yetu, tusikae nayo ili hii idadi ya wanufaika iongezeke zaidi na zaidi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuhakikishie, ukipita kule mtaani, hawa kina mama na wengine ambao wanawakilisha hawa, maana sio wote ambao wamekuja hapa, wanafanya vizuri, maisha majumbani yako happy. Lakini niwasemee kina mama zaidi, kwa sababu zamani sisi ndio tulikuwa wategemezi kwa waume zetu, lakini leo sisi tunapeta kila mama oye, sisi ndio tunashika nyumba sasa hivi.
Halmashauri na mwenyekiti wa Sabasaba Group. Nashukuru kwa kunufaika na mkopo wa halmashauri. Namshukuru mkuu wa wilaya, mkurugenzi kwa kunufaisha mkopo wa halmashauri. Tumenufaika ufyatuaji wa matofali kwa vijana ndani ya mwaka mmoja tulichukua milioni 5. Tumenufaika, tumerejesha vizuri na mpaka tumemaliza, na tumenufaika na vijana kwa kila kijana na uwanja wake, ana pikipiki na kuboresha maisha nyumbani yamekuwa yako mazuri. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Ngailo Tobias, ni mwazini kutoka kikundi cha Kilimo ni Kazi, kijiji cha Isangawana, kata ya Matwiga. Kikundi chetu sisi kinajishughulisha na usindikaji wa mafuta yanayotokana na zao la alizeti, ambacho tulipata mkopo kutoka halmashauri milioni 14 ambao umetuwezesha kuanzisha mradi wa mashine wa kusindika mafuta yanayotokana na alizeti. Tunashukuru ofisi ya maendeleo kwa kutuwezesha kufanikisha hilo, kwani wamekuwa msaada mkubwa sana kuhakikisha tunafikia hapo. Tumefanikiwa kutoa ajira kwa vijana, kwanza kujiajiri sisi wenyewe, tuko vijana 10 tumejiajiri, sasa hizi tunaendelea na shughuli zetu, lakini pia tumetoa ajira kwa vijana wengine ambao sio wana kikundi.
Naitwa Evariste Steven Fusi na tunashughulikia masuala ya welding fabrication. Ofisi yetu iko pale Chunya mjini, na halmashauri imetuwezesha sisi milioni 14 na laki tano. Milioni 14 hiyo milioni 14 laki tano imetuwezesha sisi kila mmoja wetu kuwa na cha kwake binafsi, ana uwanja na nyumba kwa watu wote watano, ila vitu vingine tumejaribu kuwaajiri watu vijana wengine wanaotusaidia kazi pale. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kama nakuomba mkuu wa wilaya, kama itawezekana uje tutembelee mara moja, tutajisikia tuna amani sana kwa kweli. Ni hivyo tu. Vile vile vitambulisho vya ujasiriamali vimetusaidia sana, ili wale watu ambao wanakuja kutusumbua mara leo sijui nini sijui nini, lakini ile imekata kabisa.
Sisi tumenufaika na mkopo, tulipewa mkopo wa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kununua pikipiki kwa ajili ya usafirishaji wa abiria. Lakini mkopo huo umeweza kutusaidia sisi binafsi katika vijana ambao tumechukua hizo fedha, zimeweza kutusaidia, tumeweza kuajiri vijana watatu ambao tumeweza kuwanunulia pikipiki nyingine Kwa kupitia fedha ambayo tulikuwa tumeshaipata kwenye mkopo. Lakini hivyo hivyo ndani ya mkopo huo umeweza kutuwezesha, tumeweza kupata viwanja. Kila mtu ambaye alipata mkopo ameweza kupata kiwanja cha kwake binafsi.
Sisi kama wanawake katikati ya mji tuna mradi wa kuchakata unga, sembe pamoja na kuuza mchele, na huwa tunaisambaza mapolini, makarashani, na sisi wenyewe tukiwa wadau wakubwa kama wanakikundi wa bidhaa hiyo ya unga pamoja na mchele. Sisi wenyewe wanakikundi kwanza ni wajasiriamali wa kutumia unga na mchele, tuna migahawa, kwa hiyo tunatumia wenyewe. Kwa hiyo sisi kwanza ni wateja. Tumenufaika sana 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 na mradi huu na unatupa kipato, tumepeleka watoto shule na mpaka sasa hivi tuna ofisi yetu, tunataka tuajiri watu kwa ajili ya kuuza sasa ofisi maalum, badala ya kusambaza sana wateja wafuate ofisini.
Kalinga ni mwenyekiti wa kikundi cha Marafiki, natokea Kibaoni Chunya. Kikundi cha Marafiki kinajishughulisha na utengenezaji wa batiki, mafuta ya mgando na shampoo. Mwaka 2017 tulipata mkopo milioni 5 ambayo imetusaidia kuendeleza maisha na watoto wanaenda shule. Tumerejesha vizuri na kumaliza deni mwezi wa pili.
Mbinga, ni meneja wa CRDB tawi la Chunya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa nafasi ya kujitambulisha, lakini niombe ridhaa yako niseme machache pia. Kwanza, katika juhudi za kuisaidia serikali kumuunga mkono rais wetu, benki ya CRDB baada ya kuona kwamba kuna mkakati wa serikali wa kuwasaidia akina mama, vijana na watu wasiojiweza, wakaona waanzishe huduma ya akaunti ambayo iko ni akaunti maalum kwanza kwa upande wa serikali ambayo haina gharama yoyote, ili basi kuweza kuishika mkono serikali kutimiza ile jukumu lake. Tunashukuru Mungu, na pia nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa halmashauri ya Chunya ikiongozwa na mama yetu mkurugenzi wetu. Tuliweza kupata heshima ya kuweza kupata hiyo akaunti na kuwahudumia wanavikundi wetu. Ile akaunti haina makato yoyote. Pia katika juhudi hizo hizo za kuhakikisha huduma inaenda vizuri mpaka kwa wanavikundi, tukawa tuna akaunti nyingine ya vikundi ambayo nayo haina gharama yoyote, kwa maana kwamba gharama ya kila mwezi hakuna, na hata pale kikundi kinapokuja kutoa pesa kwa ajili ya kutimiza shughuli zake hakuna gharama yoyote ile ambayo wanavikundi wanachajiwa. Kwa hiyo hizo huduma tuliamua kuzianzisha ili kuiunga serikali mkono na kuhakikisha basi hata wanavikundi wetu inapofika wakati wanataka kuja kutunza pesa zao, basi wasikutane na changamoto zile za kukatwa pesa yao, na pia iwarahisishie kufanya marejesho katika halmashauri yetu na hasa hasa serikali kwa ujumla.